Malkia wa muziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania na East Africa Mashariki na Kati, Rose Muhando amemuunga Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji kama tunavyojua ni mchungaji na ni askofu wa makanisa ya Feel Free Church. Na hiki ni kipande kidogo cha mahubiri ambacho Masanja Mkandamizaji alikuwa anahubiri kanisani na akashare kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa watu ambao walishusha komenti zao kupitia hii clip ni Malkia wa muziki wa nyimbo za Injili Rose Muhando.
Kulikuwa na safari ndefu ya hawa mamajusi kusafiri kutoka sehemu waliokuweko mpaka kufika sehemu ambapo Yesu alizaliwa. Hivi vitu vinahitaji akili kubwa kuvijua kuliko kubishana Facebook. Kuna watu ligi za Facebook hautawaweza.
Yes.
Kazi yao ni kutafuta mistari ya kubishania. Muende mkabishane uonekane hujui kitu.
Ndio.
Mostly wachungaji wengi wanaopost vitu positive wanashambuliwa.
Ndio.
Kuna kakikundi fulani hivi ka watu ambao kwa mitazamo wanaonekana wanajua Biblia, kwa mitazamo wanaonekana wanampenda sana Mungu, lakini deep wanalo kusudi la kuwachomoa watu kutoka kwenye kumwabudu Mungu wa kweli. Wanaanza kuingiza kainjili ka kihunihuni hivi, wanaanza kuingiza ka gospel fulani ambako wao wanataka kutuaminisha huo ndio uhalisia. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, Biblia hii mi nayo, we unayo, issue tunatofautiana kuisoma. Kujua maandiko, hata shetani anayajua maandiko.
Ndio.
Biblia inasema akamchukua Yesu akasema imeandikwa. Anajua kilichoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mtu akikutisha kwa sababu anasema anajua kilichoandikwa, mwambie hata mapepo, hata shetani anajua kilichoandikwa, lakini mi ninajua ninachokiishi mbele za huyu Bwana.
Yes.
Uko wakati unaishi revelations za Roho Mtakatifu anazokusemesha kile ufanye, wasipokuelewa usiwang'ang'anize wakuelewe saa hiyo.
Amina.
Watu wengi leo wamepoteza kusudi la Mungu ndani ya maisha yao kwa ajili ya kusikiliza watu.
Rose Muhando akashusha komenti yake hapo chini akisema ndio, ndio kabisa, hata mimi nimeliona muda mrefu kuna kakikundi fulani usipokuwa na macho ya rohoni unaweza ukawaamini ukidhani wao ndio top in Bible, lakini nia yao ni kukuondoa katika kusudi la Mungu. So ukiwa kama shabiki ambaye unalielewa neno la Mungu, hii unaichukuliaje? Je, hawa watumishi ambao Masanja anawasema ni kweli wako? Na vipi kuhusu hii comment ya Rose Muhando? Kweli hawa watumishi ambao wapo kwa ajili ya kupotosha jamii wako na wanatumia Biblia ambayo tunaisoma? Usiache kuacha komenti yako hapo chini, usiache kulike pia na kusubscribe. Hii ni Gospel Supporters.